Familia zina challenge nyingi sana, lakini leo nataka niongelee watu wa matabaka matatu: mke, mkwe na wifi. Hawa ndo ambao huwa wanaifanya ile nyumba kuwa kamoto zaidi, ama ile nyumba kuwa baridi, na ikawa ni nyumba nzuri sana ambayo watu wanaweza kuishi kwa furaha na amani. Muhimu ni kwa hawa watatu ambao kila mmoja akiwa anajua mipaka yake, basi familia ama ndoa zinakuwa na amani kabisa. Lakini ikiwa hawajui mipaka hawa watatu, ndoa zinakuwa na tafrani zilizokuwa haziwezi kuvumilika, mikiki yake inakuwa na vishindo vikubwa sana, na hupelekea wakati mwingine mpaka ndoa kuvunjika, kwa sababu tu katika hawa watatu, mke, mkwe na wifi, hawajajua mipaka ya nyumba ya kaka yao, hawajajua mipaka ya nyumba ya watoto wao, hawajajua mipaka ya kule ukweni ama kule upande wa mumewe. Jamii tulionayo hivi sasa mara nyingi sana inayolalamikia wakwe. Jamani, hili ni tatizo sugu sana. Wakwe wamekuwa ni tatizo katika familia, ila namaanisha baadhi, sio wote. Wakwe wanataka kuicontrol nyumba ya mtoto wake mtu. Mzazi kwa sababu mwanawe ameoa, basi ile nyumba anataka kuicontrol yeye. Hebu muache mtoto wako wa kiume na nyumba yake. Ukiona mtoto wako anaenda sivyo, mwite, mkanye, mrekebishe, kwa sababu yule bado yuko katika control ya maisha yako. We bado una jukumu la kumsema na kumseti na kumtengeneza mtoto wako aishije na familia yake. Wewe ni mama, ulishapitia mengi katika maisha ya ndoa. Mweke kitako mtoto wako wa kiume, mfahamishe taratibu. Lakini pia ukiona mke wa mtoto wako hayuko sawa, yule ni mwanao pia, una nafasi ya kumweka kitako na kumfahamisha, lakini sio kwa sababu wewe ni mkwe unakuwa na gubu lililopindukia. Mpaka binti anapoona mkwe anaingia ndani ya nyumba amani hana. Kuna wale ambao wanakaa ndani ya nyumba na wazazi wao na wake zao. Mitihani inayowakuta kweli, nyumba inastiri mambo mengi sana. Stahmala tu ndo ambayo inawafanya waendelee kudumu katika ndoa. Ikitokea mama umebaini mkweo ana makosa, taratibu mfahamishe yule mtoto. Yule bado ni mtoto kwako, wewe ni mzazi. Lakini isiwe wewe unachochea moto nyumba ile iwake. Unataka nini sasa? Huyu binti ameolewa na mwanao, tayari ameshaingia katika familia yako na wewe ni mtoto wako. Tumia hikma, busara ya utu uzima ulionao kuwaweka sawa ili ndoa isivunjike na usiwe sababu ya kuvunja ndoa ya mtoto wako. Hakuna binadamu ambaye yuko perfect, kila mmoja ana mapungufu. Haswa huyu ambaye alikuja kutoka katika familia nyingine ana mapungufu yake, yapokee mama. Ila kuna kivuruge pia cha aina yake kwa mawifi. Hawa ni watu ambao wakisema no inakuwa no, na wanatamani wao wanaicontrol nyumba ya kaka yao in and out. Sio nafasi yenu. Mawifi, mna majumba yenu, fanyeni control katika majumba yenu. Muna waume zenu, fanyeni control katika waume zenu. Hiyo ndo stahiki yenu. Kaka yenu mwacheni na nyumba yake, mwacheni na mke wake. Wanaume wengi wanaacha wake zao wakiwa bado wanawapenda kwa sababu ya gubu la wifi, kwa sababu anaona huyu ni ndugu yangu, na achaje kumpendelea ndugu yangu. Ila pia kwa upande wa hawa wake walioolewa ndani ya nyumba, umeingia katika familia ya watu ukikuta kuna mapenzi ya hali ya juu, hebu nawe kuwa sababu ya kuunganisha mapenzi haya yasivunjike. Usiwe sababu ya kuwafarakanisha mume ambaye ni kaka yao, mume ambaye ni mtoto wa familia au wa wale wazazi. Jitahidi na wewe kuweka umoja. La, ukikuta hawaelewani, basi wewe kuwa sababu ya wao kuelewana. Tumia akili yako uliopewa, tumia hekima uliojaliwa kuhakikisha kwamba unawapatanisha kama hawapatani. Lakini kama wanapatana, zidisha udugu walionao. Ila hapa ninapoongelea mkwe, mke na wifi, si wote jamani. Kuna wakwe marahimu kupindukia, mpaka unajiuliza nimechelewaje kuingia kwenye familia hii iliyokuwa na mama mkwe ambaye ni rahimu. Mama ni mkarimu, binti wa watu ukiumwa tu basi yeye anakuwa kama daktari anavyohangaika kuhakikisha kwamba unapata afya na unarudisha hali yako ya mwili. Lakini pia kuna na mawifi ambao mashallah ni wazuri wazuri sana, wanatamani kuona kwamba kaka yao na mke wa kaka yao wanakuwa kwenye furaha. Lakini pia kuna wake ambao ni wazuri sana. Kuna wanawake kadhaa wameingia kwenye familia na wamekuta kuna migogoro na wanajitahidi ile migogoro kuiondosha na kuwapatanisha. Wapo na wanaeleweka. Na hivyo vitu tunavyo katika jamii zetu. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mmoja aelewe mipaka yake katika familia, lakini pia kila mmoja awe na ulimi rahimu kuutamka kwa mwenzake. Mimi naamini kwamba ulimi ukiuweza, wallahi popote utapendeza.